Kuna mama ambaye anajua, mama ya rafiki yangu mwingine, hakuwa anasikia vizuri, lakini hawezi sikia mkiongea, lakini mkikaribia kabati ya uji, sijui ilikuwa ni sense ama ni nini.
Mm. Mm. Mm.
Sasa akaita mzee. Sasa siku kaingia chini ya kitanda, tulitolewa hapo na wacha tu, huyo ni rafiki yangu kabisa.
Mheshimiwa, hii inaonyesha kwamba baba yako alijua kwamba wewe ni mtukutu kama ulivyosema, na kweli ulikuwa mtukutu.
Kwa hivyo
Labda katika wale watoto ambao uko nao kuna mmoja amechukua tabia zako za utukutu.
Kuna moja last born ambaye anaitwa Mercy.
Hawa kina Mercy, hawa kina Masi hawa.
Nafikiri ni rafiki. Kuna Mercy. Unajua jina Mercy is not that merciful, eh?
Mm. Mm.
but I am merciful. No, hata Zema anajua.
So my last born actually ako Mercy.
Mhm.
A very good name.
Na karibu most of them ni kama unajua sometimes hata mimi nikiona wakibehave, excuse them because I know where they come from.
Watu wazuri sana wenye wanaitwa Mercy.
Mhm.
So siwachapi sana.
Una watoto wangapi?
Mm.
Niko na watoto 7. Unajua Mercy, sisi tukiwa watu walemavu inakuanga kupata bibi kwanza ni ngumu.
Naam.
Naam, ukweli.
Mhm.
Kuna ile msichana ambao tulikuwa naye shule moja, na wakati ambao mimi nilienda university yeye alikuwa amemaliza form 4, nikajaribu kuapproach kumueleza, mimi kama unataka tuone traditionally nitatuma mzee au kukutana na mzee wako.
Mm. Mm.
Kama unataka nikuoe kie siku hizi tutaanza kudate.
Church. Mm.
Hey, niambia kwa sababu huwa nakusmailia unafikiri ni mapenzi, hii ni huruma, nakuonea huruma kwa sababu wewe ni mlemavu.
Aya.
Tena akanieleza kwao nyumbani, unajua tulikuwa mtoni na kwao ni ng'ambo hii na kwetu ni ng'ambo ile.
Mm.
Sasa akapoint kwao nyumbani kwa sababu tulikuwa tunaona boma zote mbili.
Mhm.
Akapoint kwao nyumbani akasema, unaona pale kwetu ni nyumba ya mawe, kwenyu ni nyumba ya matope na iko karibu kuanguka.
Na nyasi.
Alafu ya pili, unaona pale kumesimama lori, imesimama trakta mbili na Land Rover ile ya thamani ya 110. Akaniambia 109. Akaniambia sasa hizo ndio chuma sisi tuko nayo. Kwenye chuma yenye mko nayo kubwa ni shoka, an axe. Sasa wewe utanipeleka wapi jameni? So wakati ambao nilikuja kupata huyu akakubali, Helen, msichana wa Njoi, na Njoi pia alikuwa tajiri. Sasa lazima ningejipanga. Kwa sababu unajua huyu jamaa akikuja na anatembea vizuri, mimi natembea na swag, ataweza ninyang'anya. So kenye huko huwa pia una destabilize ukiwa mlemavu. Unajua badala ya kukuja kuargue ni kujipanga. So nikaamua kwa sababu amekubali, mtoto ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tano, ya sita, ya saba.
So uliamua ni kupiga kazi, kupiga kazi.
Ikiwa do re mi fa sol la si do. Sasa kupata mtoto wa saba ataenda wapi tena? Ataenda wapi tena?
Ah, ni Sankok, ni
Haizi toka.
Sasa hii
Sankok.
Hapo amefika.
anakumbuka anakaa nyumbani. Sasa
Mm.
Alafu mwenyewe uko bunge aende wapi?
hiyo tu lazima tukae. Sasa lakini hata kabla sijaingia bunge, hivyo ndio nilihakikisha ya kwamba ako destabilize.
Mm. Mm.
Unajua nayo mtu mwenye hii mwaka ni kunyonyesha, hiyo mwaka ingine tumbo iko hivyo.
Mm.
Unaona hawa watu hawana haja nayo.
Mheshimiwa, umezungumzia pale mwanzo ukasema kwamba kuna baadhi ya maafisa wa polisi ambao walikuwa wanakutandika sana. Sasa hivi tunavyozungumza, kwa sababu sasa hivi umekuwa mheshimiwa, wakati ule ulikuwa sodo pale, ilitokea kwamba labda mkakutana na mmoja ukajua kwamba huyu ndo alinitandika, mka make peace.
Na ulimfanyia nini?
Kuna wengi ambao, kuna mmoja, wacha tu kwa sababu siwezi taja jina. Sijui alikuwa ananitakia nini. Nikiletwa tu Central Police Station, nikiingia tu kwa cell, anakuja kabisa na deal na mimi kabisa.
Mm. Ana deal na wewe. Wow.
Ile kutandikwa, unajua mguu ukiweka hivi alafu inatandikwa kutoka na chini. Natandika kabisa. Na hizo ni kama mguu moja niko nayo na ndiye anatandika.
Yeah.
Unajua kuna watu hawana huruma, hawaogopi Mungu.
Mm.
Ni already ni mlemavu bwana, unatandika mguu tena.
Ah.
Unajua afadhali hata unitandike upande ya matako. Lakini sasa hii mguu. Lakini ni rafiki yangu. Nilitafuta yeye, alikuwa ameenda Machakos, katafuta yeye nikamwambia hiyo ilikuwa inabidi ufanye kazi instruction.
Yes.
Na pia alikuwa anafanya kazi yangu. Kwa hivyo tuko na lane yetu. Ule daktari mwenye alinidunga ni rafiki yangu, ako retire na ako Naivasha. Na saa hizi hata nikipita hapa naenda Nakuru, siwezi mpita. Lazima nimuite, at least tuchome nyama, tukule pole pole, to enjoy.
Mkule pamoja.
Professor Francis Kishaga suspended me from the University of Nairobi out of nothing, simply because I was opposing a parallel degree program, simply because I had a different opinion from his, because mimi sikuwahi fanya mambo ingine mbaya nikiwa university. Mtihani mimi nilikuwa napita vizuri na sijaipiga mtu yote, but I stood on my ground that parallel degree program, commercialization of education is wrong, and I still believe it is wrong up to today, because mtoto wangu Saizi yako na pesa, si ndio?
Mm. Mm.
Mtoto wangu is no longer an hustler. Mimi ndio hustler.
Mhm. Mm.
Lakini mtoto wangu is a son and daughter of hustler.
Mhm.
So they are not hustlers.
Mhm.
Wameenda shule wakiwa hata na gari yao. Ule mwenye alienda university alipita mzuri na nikamnunulia gari.
Mhm.
Kwa hivyo yeye alienda shule akiwa na gari.
Gari. Mm.
Lakini sitaki atumie jina yangu kupata favors. Ningetaka yeye akuwe na equal opportunity with the son and daughter of my house help. Unajua, that is what we stand for as Hustler Nation. That yes, that is sio sababu mimi niko na jina ama kwa sababu mimi niko na pesa mtoto wangu apate opportunities kwa sababu ya connection yangu, apate opportunities kulingana na uwezo wake.
Equalization. Mm.
Apate equal opportunity with the son of my shepherd, ule mwenye anachunga ng'ombe yangu, wapate equal opportunity, kwa sababu sio makosa ya mtoto wa shepherd yangu ya kwamba baba yake sio tajiri.
Mhm. Mm.
Sio ati yeye ndiye alifanya bidii mtoto wangu ati ndio mimi niko. And that's why all my kids have gone through public institution. Wewe uenda waangalie huko, wewe enda tu fanya research kidogo. All my kids go through public institution. They must be equal with others.
Ukizungumzia masuala ya equalization, turejee pale kwa walemavu tu, pengine kwa maoni yako hivi sasa nchini Kenya, nafasi ya mlemavu inapokuja kwa ajira.
Kwa kusema kweli tumejaribu kama serikali, lakini we are not yet there. But remember, wakati Jubilee government iliingia in 2013, we were number 15 in Africa and no number in the whole world in terms of disability advocacy.
Mhm.
Lakini Uhuru amekuja kulete mambo ya disability to be number 1 in Africa and number 5 in the world. There is a lot of things that we have done that hakuna pahali pengine ulimwengu imefanyika. Last year part 1, that is 2017 I think, we were given an opportunity in the world to co-host the World Disability Summit with UK, because sisi sasa tuko at par with countries like UK. Lakini kwa mambo ya ajira, unajua ajira serikali iko nayo na imepatiana kulingana na kadri ya uwezo na qualification. Lakini kwa private sector imekuwa shida.
Mhm.
Nyinyi hapa Milele mmeajiri watu walemavu wangapi? Imekuwa ni tabu. Kuna wakati nilienda Australia, I tried to explain to them, na saizi nashukuru Australian because they understood me. Nikawaambia kuna ulemavu na iko na changamoto, lakini kuna kitu ambayo ulemavu yangu inaniruhusu kufanya.
Kufanya.
Kwa sababu nikawaambia hii flower grading and sorting for export, mtu ambao hana uwezo wa kusikia is the best, kwa sababu atakuwa akisort, akigrade, na nyinyi mkipiga nduru huko nje asikii.
Mhm.
Yeye asikie.
Yeye anakaa tu kwa kazi yake.
Mm. Kwa hivyo anaweza akafanya ile kazi.
Nyinyi wakati uko na ukipigwa simu za hizi mshene yako unaenda nje wala wala wala, yeye hata asikii simu, so yeye yako kwa kazi yake. Anapatiana man hour kabisa completely. So nikawaeleza tafadhalini mwajiri, wakaniambia lete kwanza wawili. Saa hizi Oserian wameajiri 58 deaf in the floor grading and sorting. Mimi mwenyewe kwa hoteli yangu nimeajiri watu walemavu ambao ni deaf kwa mambo ya maybe rooms na hiyo cleanliness, because now they wakutani na watu, kwa hivyo hawezi ongea. So disability yetu iko na changamoto, but there is something that it can allow me to do. If you are on a wheelchair, you cannot be a veterinary doctor, obvious. But there is something that
Unaweza
Unaweza
definitely you can be.
ukafanya.
ukafanya, yes.
And people have not known, and employers especially from the private sector, na ndio tuko chini katika nchi ya Kenya.
Mm.
Private sector have not understood that a person with disability ndio mfanyi kazi nambari moja. Kwa sababu ukinipatia kazi yako, mimi hata kwenda choo mpaka bladder ijae kabisa, kwa sababu kwenda choo ni ceremony.
Mhm.
Mwingine lazima atafute mtu wa kumsukuma kwa wheelchair, mwingine lazima atafute mtu wa kumuonyesha njia kwa sababu haoni. Kwa hivyo atakaa kwa desk na kufanya kazi yako throughout. Na once I've made friends wenye watanisaidia kunisukuma niende niote jua ama kunipeleka nyumbani, sitaenda kutafuta tafuta kazi. So job retention kwa watu walemavu inakuanga very high. Lakini wewe ukiajiriwa na hiyo maneno yako, ile kompyuta umepatiwa na mwajiri yako ndio unatumia ku apply for greener pastures.
Mm.
Lakini mtu mlemavu akipata pahali yako accessible, amejua kujitoa, atakaa pale, job retention is very high. So ni private sector tu ndio labda bado iko chini, lakini nimekuambia kama tuko na principal secretary, that is not a mean achievement.
Mhm. Yeah.
Na lazima tupigie makofi Uhuru kwa kufanya kazi kama hiyo, na Ruto na serikali ya Jubilee.
Mhm. Tukimaliza tu Kaka Zema, pengine kama una swali, maana kile kitu ambacho nataka nimuulize ni kutupikia ndani ya mapishi.
Ndio. Kuna one Brevian hapa. Kuna one Brevian anasema ana kwa ana, Mheshimiwa Sankok, najua wewe unapiga suti kali ya green. Wewe ni fan wa the mighty Gor Mahia ama?
Gor Mahia by the way ni marafiki wangu na mimi huwa nawatetea kwa sababu ni mandugu.
Ehe. Aha. Aha.
Unajua Gor Mahia ni kutoka upande ile na unajua hao ni watu wetu Nilotes, lakini River Lake Nilotes, tuko sawa.
Mm. Mm. Na kule Uingereza EPL ukishauri timu gani?
Manchester United kwa sababu ni team ya
Asante.
Ehe,
Itambe.
nguvu.
ndio.
The one and only.
Unajua ili utetee timu zingine kama Arsenal lazima ukuwe na ile faith ya Legio Maria.
Ndio.
You know?
Unajua kikombe the last time walipata
Asante.
2005.
ilikuwa wakati ambao wenye wanacheza sasa hawakuwa wamesaliwa.
Eh, ndio.
Kila mwaka wanasema tutachukua hii mwaka so lazima
Next season, next season, next season.
Wanachukuaga ile season.
ukuwe na faith ya Legio Maria, ile imani kali ile ambayo unaambiwa ingia chini ya banga kwa sababu ulimwengu inaisha na unaingia tu.
Mm. Mm. Yes. Eh. Mheshimiwa, unapenda chakula gani?
Nyama, unajua mimi ni Masai na nililelewa na nyama, lakini wale ndio napenda chakula ya kienyeji ambao
Ndio, apart from nyama. Mm.
Chakula kipi ambacho unapenda kupika ama pengine unapenda kupika, tuanzie hapo kwanza.
unajua hiyo sio kazi yangu.
Mm.
Lakini
Na Mungu mwenyewe alitengeneza binadamu na kila mtu akapatiwa role yake.
Mhm. Yake ndio.
Bibi yangu na watoto hawatailala njaa kwa sababu I struggle hata with my disability to make sure that I have provided for them.
True.
It is also the duty of my wife to do the responsibility that they were given.
Sasa itokee mheshimiwa labda
Sasa yeye ashike mtoto kwa sababu
Itokee ameenda ushago hayuko.
itokee hata si kwenda ushago, itokee labda ameenda retreat, eh? Alafu kuna ya wabunge.
retreat ya nini? Tunaendanga na yeye. Kwa sababu anyway, unajua hiyo ndio utaanza uniambie niingie jikoni nipike, alafu baadaye niambiwe nishike mtoto. Sasa wewe ukiniambia nishike mtoto, kama Mungu alikuwa anataka mimi nishikashike watoto.
Ningebeba mimba.
Hapana, matiti ni mbili, angagawa.
Eh.
Yeye akuwe na moja na mimi nikuwe na moja. Alafu
So haujawahi pika kabisa mheshimiwa?
nyama, supu na
Umewahi pika nyama?
Supu ya vipi?
wewe unajua ile supu ya Kenya, herbal soup.
Kwa hivyo unaweza tuandalia kupika.
Ulipika namna gani? Ulipika namna gani?
Obvious unajua.
Ndio hiyo sasa. Nataka tupikie hiyo supu vile ambavyo ulipika.
Sasa unajua kwa Kimasai ni rahisi kupika supu kwa sababu hiyo ni kazi ya wanaume.
Ehe. Ndio.
Nachinja mbuzi, alafu baada ya kuchinja mbuzi natoa nyama ya wamama na nyama ya wazee na nyama ya vijana na ya wasichana, na zigawa vizuri. Alafu ile wazee nachukua sasa nakatakata vizuri sana sana ili ile mfupa tuweze kupasua ndio ipatikane bone marrow.
No.
Bone marrow.
Unajua bone marrow nayo iko na a lot of nutrients.
Yeah.
Mhm.
Ili alafu naweka ndani ya sufuria, nikiweka ndani ya sufuria nyama ikiiva natoa, alafu naweka sasa herbs, nachagua ni aina gani.
Mhm.
Unajua sisi tuko na herbs zote kulingana na venye nimeona wale wenye nilikuwa nawapikia, naangalia kama ni wazee, naweka ile herbs ambao inawapatia nguvu ya kiume, unajua huwa inadidimia.
Mhm.
Nikiona ni vijana nawawekea herbs ya kutibu ile STIs kama gonorrhea, unajua most of the time iko na hiyo.
Eh.
So naangalia ni kina nani watakunywa hii supu, alafu ndio naweka sasa vizuri, alafu ndio nawatengenezea kulingana na wenye nawapatia.
Eh. Yes.
Kama ni kina mama nawapatia herbs ambao sana sana inatibu brucellosis abortus. Unajua kwa sababu ya kunywa maziwa saa zingine haijaboiliwa kwa Kimasai, utaweza pata brucellosis na ni mbaya sana ikipiga kwa wamama, kwa sababu kuna kitu inaitwa brucellosis abortus which they may not be able to say, lakini kila wakati wanabeba mimba inatoka. So kama ni kina mama nawatengenezea, lazima niongeze hiyo kahawa, ule mwenye ako na hiyo brucellosis abortus apone, ndio apate kushika mimba, ndio sisi Wamasai tuongezeke, tujaribu kukuta Wakikuyu in terms of kupiga kura.
Hizo hub.
No, lazima pia una strategically. So nikishatoa supu natengeneza Kimasai, kuna venye huwa tuna mix hiyo dawa ndio mix na supu yenyewe.
Una mix namna gani?
Kuna sijui sasa nyinyi mnasema nini, lakini kuna vitu yenye sisi tunatumia kutandika vizuri, kuweka vizuri.
Mm. Ehe.
So baada ya hiyo naweka vikombe, kila mtu anapata yake, kuanzia kwa mzee kuelekea upande ya chini.
Ehe. Ehe. Ehe.
So tunaendelea hivyo, lakini wewe mwenye anagawa, kama ni mimi ndio nagawa, mimi ndio wa mwisho. So that kama nilipika kidogo mimi nilale njaa.
Makosa.
Lakini si ati wewe hukupika, mimi nilipika kidogo intentionally, alafu wewe ndio unaumia. Hapana, mimi ndio ndaumia. So
Asante, asante kwa mapishi hayo.
Asante sana.
Kuna swali hili mheshimiwa liko kibinafsi sana. Kuna mmoja anasema mheshimiwa ametuambia kweli ako na familia, watoto 7 na mkewe, lakini kuna yule wa kupepea mheshimiwa. Wanajua mheshimiwa lazima apepewe pepewe kidogo hivi.
Unajua sisi wa Masai hatujakatazwa kuoa bibi hata kama 20.
Kunaye wa kupepea mheshimiwa? Mhm.
Utaoa ukitaka.
Mhm.
Na Ili kukaa na bibi moja si ati kwa sababu sheria inakukataza, ni kwa sababu ya ile mapenzi ambayo na heshima ambao mko na bibi yako. Kwa sababu bibi yangu kunikubali nikuwa mlemavu, lazima pia ningemheshimu.
Ndio. Naam.
Na heshima ya hiyo inaenda ya kwamba siwezi kuwa na, unajua sisi Wamasai hatuwezi kuwa na wakando. Ukiona mtu na umependa unaleta nyumbani kwa sababu hujakatazwa na sheria.
Yes.
The fact that sijaleta nyumbani inamaanisha hakuna ile ya kando.
Oh.
Lakini nikitaka ndalete, hata bibi anajua. Hii hakuna.
Unacheza safe mwesh. Unacheza.
Sio kucheza safe, unajua.
Asante sana mheshimiwa kubali kuja ndani ya Kazi Mpango siku ya leo. Naona muda nao umesonga kabisa, 30 zikiwa zimekatika baada ya saa 6. Siku moja natumai kwamba utamwalika Kaka Zema, atakuja na mimi. Ukimwalika atakuja na mimi.
Kaka, karibuni na nawapatia complimentary huko kwangu ni jichinjie, jichomee, jienjoy,
Aje kule nyama.
Ehe.
jilaumu ukichoma vibaya. Kwa hivyo utasaidiwa na Masai Morans.
Ehe.
So kuja mkiwa group, iko mbuzi nitawapatia.
Ehe.
Alafu sasa lakini kulala utakumbuka kulipa.
Asante mheshimiwa.
Na kukunywa soda utakumbuka kulipa.
Ehe.
Na soda naweza kukulipia,
Lakini nyama.
Ehe.
lakini pombe mimi huwa sinunui, lakini iko pia pale.
Ndio. Ehe.
Lakini nyama mbuzi mzima, hata mkuja nitakupatia mbuzi ile kubwa.
Ehe. Ehe.
Hata mkuja mkua 20 natosha nyinyi.
Ehe.
Okay, tutakuja.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana mheshimiwa kuja ndani ya Milele FM.
Asante.